Nimejikuta nampenda Panjwan na siwezi kabisa kuficha hisia zangu kwake.
Muuza maji, muuza maji maji.
What? Wewe, najua unapenda watu wenye six pack au masuperstar. Wewe umpende Panjwan.
Huwezi amini Haitham, toka nimefika Bongo ile mara ya kwanza tu nakutana na Panjwan, kiukweli nilitokea kumpenda sana. And yes, yuko simple na sijawahi kabisa kutoka na mwanaume wa aina yake. Nampenda siku hadi siku. Nimejikuta nimezama kwenye mapenzi yake.
Je, yeye anakupenda kimapenzi?
Sijui, ndio maana nilikuwa nakuuliza kama unampenda au mnapendana. Maana nyie wawili tayari nimewakuta mmeshafahamiana.
Sijui hata nikupe jibu gani. Panjwan, yeye ndo mwenye majibu.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paya, nimesusiwa.
Mpenzi, take care. Ukifika nyumbani utaniambia kama umefika salama.
Wala hata usiwe na wasiwasi. Nenda tu hapo kwa Mariam. Nikitoka hapo nitarudi nyumbani. Hakuna hata kitu kibaya ambacho kitanikuta.
Hata kama ni karibu, usalama wako ni muhimu. Wewe pamoja na mwanangu.
Yeah, ni kweli.
Mwanangu, mlinde mama yako.
Amesemaje?
Amesema vuju vuju.
Ah, mlinzi. Nakuona. Sema uniform zimekupendeza sana ndugu yangu. Umekuwa kama askari wa Kijerumani hivi.
Mr. Uba, kumbe upo, maana hatujaonana muda mrefu sana.
Mimi nipo kaka.
Yeah, ni kweli. Kama anavyosema mpita njia. Uniform zimekupendeza sana kiasi kwamba natamani tuwe nazo sana.
Na wewe ni kushonea kwako.
Hapana, mimi nataka hii ulovaa wewe. Natamani nisikie harufu ya jasho lako tu muda wote.
Mtoto huyu anakupelekesha. Basi mimi ngoja niende zangu kazini.
Thank you baby.
Huyu naye anajiona nani yani? Anaona kazi ya ulinzi ni kazi. Hivi wakisema watoke wenye kazi mbele na kazi yao ya ulinzi watatoka mbele hapo? Bora mishangazi.
Huyu jamaa kweli kakunyoosha. Utatapika mpaka minyoo iseme po.
Wivu tu nakusumbua. Na tena nakwambiaje? Subiri kadi ya harusi.
Mimi hata msiponipa kadi, nitakuwa kwenye kitengo cha misosi. Nipige ubwabwa kwa wingi. Na kusaje kula chakula cha harusi ya ex wangu. Kinakuwa kitamu hicho.
Unajifanya unaongea sana, kumbe ni wivu tu.
Wivu? Wivu wa nini ndugu yangu? Wewe fanya uolewe tu. Angalau hizi kelele zitapungua hapa. Maana familia yenu ina kelele kama tupo sokoni.
Hebu nenda zako huko, mwenda wazimu.
Kwenda huna soko tena. Kwanza sasa hivi ushatoka kwenye listi ya watoto 2000. Nakuonea huruma sana.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Unakunaje nazi? Hebu legeza mikono.
Mamtu hizi dharau. Afu hichi kitaa chote ananiheshimu. Mambo gani haya tunaleteana rafiki yangu? Mimi sijui haya mambo bwana.
Ungekuwa unataka heshima usingejizalisha ndo kusimama na barabarani. Uko nazo unajifanya uwezi. Legeza mikono.
Kwa hiyo ndo mnaika hivi au sio?
Yaani mimi sitaki ujinga. Mwaka huu utakuna nazi mpaka mikono yote sugu hii. Kwanza niimbie na taarabu.
Eh?
Utaimba taarabu uimbi? Nimekwambia imba taarabu wewe.
Sawa. Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe. Alifichiki ndo asili yake, alifichiki pembe la ng'ombe. Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Wewe. Mbona upindi sasa?
Eh?
Pinda mgongo.
Ah. Alifichiki ndo asili yake, pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Navyokupenda mimi wala sitaki majungu.
Baby, kumbe ni wewe.
Ni mimi. Naona unatoka.
Naelekea kisimani kuchota maji.
Ah. Sawa. Hata mimi nimekuja mara moja. Tuongee kuhusu mjukuu wa bibi. Fina, unajua wewe ndio kipenzi cha moyo wangu. Habibti, khubadwana, kipepeo wangu ambaye unajua vyema harufu ya ua langu. Unajua sitaki Zoya abaki na mimba yangu, lakini naona familia yake ndio inakuwa pingamizi.
Bado sijakuelewa.
Nitakuelewesha. Nataka uongee na Zoya kwa lugha yoyote ile ambayo unaifahamu, iwe Kiarabu, Kituruki, Kichina, Kiseljuk, akubali kuitoa ile mimba.
Usijali baby. Nitaongea naye na atakubali tu kuitoa ule ujauzito.
Ndio maana nakupenda. Sasa nikupe hela matumizi kidogo. Ukitoka zako kuoga, nadhani inatosha.
Sawa, asante baby.
Nimezama, nimezama, nimezama.
Hivyo bongo na utani na mimi? Nisikize nikwambie, naomba kibao kufanya. Kuna hiyo nazi. Naenda ndani kukukolezea moto. Nikitoka nikute tayari ukaniungie mboga.
Yaani mtu wangu adhabu zote unanipa kisa Ah, mama mtu.
Ndio nishakwambia.
Dharau ujue hizi dharau ujue. Mimi sio kukunishwa nazi mambo haya, mambo gani haya, mambo ya kike na kamimi rafiki yangu mtoto. Yaani namba chafu hii. Tunaleta habari gani hizi? Unajua mama mtu unazingua ujue. Sema baridi, poa.
Oya, nazi toka basi. Ah.
45. Ba.
Kasongo yelele. Bolingo nanga. Kasongo yelele. Sasa ile geti ili chafu.
Nakuona hapo ofisini. Nafanya fanya usafi kidogo.
Yes, unajua tena mwanaume unakula kwa jasho. Kwa hiyo tupo tunapambana. Alafu na taarifa zako niliambiwa unakuja hapa.
Lazima wakwambie. Kwa sababu wanakujua uchelewe kunichenjia. Vipi? Wapo ndani?
Wapo. Sema mwanangu na nyota kali. Yaani unashobokewa na watoto wazuri kama hawa. Yaani mimi nimekaa miaka yote humu ndani. Naishiwa tu kupewa salamu tu. Kinywele, habari yako.
Oya mwanangu, wewe umegoma kuja geto au vipi? Wewe unalinda getini, mimi nalinda nyumbani, afu unachukulia baridi.
Du. Kumbe nashia geto moja na wewe mwamba.
Huyu sio mwamba, mke wangu huyo.
Ba. Bwana wewe. Kumbe watu walikitangola maneno nkuchi kwamba ukuwe hulole mambo kudunia, kumbe jimambo yenyewe haya. Haya bwana wewe, imekuwa kuwaje hapa?
Hivyo Makonde, kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia yani? Kwani njia nyingine huko hamna mpaka unifuatilie fuatilie mwanangu? Yaani wewe kila siku kuna njia na njia. Imekupa nini?
Unajua somo nangu nikapitoka huku. Nje nikapi kuwa nakwenda huku kwenye mambo yangu ya mambo ya media yale kuhuza media. Sasa nikapipita hapa kila nikilola hivi. Nje nikaona kwani yule njimahe au nume? Sasa njikuja huku kuja kuhakikisha kuja hapa. Kumbe nsela wa 45. Ah, nsela bwana njoo amekuvesha kanga na unaki kuna nanasi hii. Mambo haya bwana wewe.
Mimi na wewe unajua kesi yangu bado haijaisha. Alafu naona tu unavyozidi kunichokonoa chokonoa. Oya, mimi nimekutuma panga ulete hapa nyumbani kwa mke wangu. Eh? Alafu ukaona itoshi, ukaona bora niharibie zaidi, ukamwambia mke wangu kwamba mimi nimesimama na mwanamke. Au sio? Kwa hiyo umefurahi hapa kuniona mtoto wa kiume namba kubwa na kunishwa nazi, au sio? Umefurahi. Oya mwanangu, nitakuja kukuharibu sura. Oya, Makonde. Hey.
Yaani sela unapi kaloma utafikiri nto maana vile. Yaani unanikalomea nango katumi kakuchibao hapo na kuna nazi. Eh? Wewe una akili kweli wewe? Sasa unakifanya wenzako unafanyaje? Hehede! Ala! Gonga basi nsela. Sinakusaidia mambo yako nifanya hayo. Hayo nji mambo ya wanawake. Sinjo nakifanya mambo ya umbea. Wewe utaki kuwa mbea. Eh? Alafu mambo kama haya ndio wanakifanya wenzako alikuwa huko Kinondoni huko. Ndio walianza hivi hivi mara kuvakanga, mara kukuna nazi. Ndio sasa hivi wanakuwa huko. Kumbe we nsela wa Kinondoni wala si nsela wala nini. Ba.
Sema nini? Sijakusudia kucheka.
Oya Mwarabu tula. Mimi naongea na husband material. Acha ngolo anje.
Huyu wife kabisa. Sema nini mwanangu? Hapa umenichanganya.
Unaona sasa unavyoniaibisha. Cheki kwanza ulivyovaa. Alafu unafika hapo unaniita mwanangu. Hivi una matatizo gani? Uko serious kweli wewe?
Usiniambie ngonjera zako wewe. Yaani hapa kama unampigia mbuzi gitaa. Kwa hiyo baadaye unakuja magetoni au hauji?
Mimi kuja ghetto sahau. Yaani bora nilale hapa kuanzia asubuhi kwenye geti, jioni kwenye geti. So natoka hapa tena nyumbani nikikuomba vitu vyangu unipe. Mimi kule nyumbani siji. Nasema siendi. Kama wewe nenda tu mwenyewe, mimi siwezi kuja kule.
Kwa hiyo najibu kama unanimudu. Sasa nisikilize. Umesikia mchizi? Usipoingia magetoni leo jioni unatafuta lawama. Yaani noma tu.
Hii unapima maji kwa mguu. Hii muone. Sikiliza, unatakiwa uwe romantic. Wewe unakuwa kama mwanaume sio mwanaume, mwanamke sio mwanamke, unajishaua mbele ya kutingishiki, uchezi, unaenda kama unarudi nyuma, sijui bata mzinga. Ah, yaani mimi si kwa nini nilidanganyika na hii rangi kaona mbonge la mke, kumbe mkeka wa kubeti tena.
Sawa, msikilize, mimi hapa kuondoka ninaondoka. Wala usinichimbi mikwala wala nini, wala sikuogopi. Mmesikia? Mimi hapa kuondoka nitaondoka tu. Mimi kuja hapa kuja tu kukulola wewe unakijifanya nsela. Masela nji sisi. Umeona? Sisi nji masela tena masela wambone. Tunaikamala na mikakoteni kuuza medi, nje kupata njuluku kwenda huko sikuvalishwa kanga wala kukunishwa nazi na mwanamke. Yaani wewe mwanaume nzima anakukalamia mwanamke, anakuvesha kanga mwanamke. Wewe una akili kweli wewe? Ha? Sikiliza nikwambie kitu nsela. Ukimaliza kukuna hapo sinji unaenda kupika. Sasa nataka uniletee na mimi maambia kula kumageto kule.
Au sio? Unataka chakula cha mwanaume mwenzio yani ukile. Hivyo Makonde unanitafuta nini? Unazidi kunitia hasira na ganzi. Oa Makonde.
Sasa wewe mwanamume bwana, wewe si mwanamke bwana wewe. Ah, basi wewe unalomba ngoja nimuite mke wako. Wewe Sameji.
Oa! Oa Makonde. Cheza na vyote lakini usije ukacheza na mke wangu. Nampenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Oa wewe. Nitakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya tangia uzaliwe katika familia yako. Oa ondoka.
Eti Sela. Kwani humu hakuna chumba nije kupanga?
Ha? Au sio?
Eh.
Nataka kupanga au sio?
Ndiyo nije nikale humu maana yake naona hii nyumba ina.
Oa ondoka mwanangu, ujue nitakuja kuharibu ujue. Sawa mtu hizi sahau hizi rafiki yangu ujue. Pigo gani hizi mtu unaniletea rafiki yangu watoto wadogo wanakuja kuniletea dharau mimi mtaani kwangu. Unanikulisha nazo unanivalisha kanga kweli mtu?
Bibi mbigili mkali wa majambo, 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 bibi mbigili mkali wa majambo.
Ndio unawasha moto hata kupika bado. Mpaka sasa hivi saa 10 hatujala.
Hivyo wewe uwezaje kunyamaza kimya? Yaani wewe mdomo wako ukaa kimya uweze? Lione kwanza domo lake. Utafikiri lango la selo. Nisikilize nikwambie wewe. Yaani wewe ukijiona unataka kula kwa wakati, oa mke wako ili umpe hayo masharti yako. Sio unakuja kunipandishia sauti hapa. Unampandishia sauti nani?
Hapa akiwaga mama tunakula mapema tu, lakini ukibakiwe tatizo. Chakula cha mchana tutakula mpaka usiku.
Lakini mimi nini? Tena kwa kipindi hichi ambacho mamako hayupo, ukae kwa kutulia. Yesu anajifanya shughuli kaibeba kichwani kama jiwe la moto. Nilimwambia mimi niwe kijumbe wa shughuli, akajifanyia na mdomo mrefu. Na wewe ndio ulichangia mada. Sasa kila kijiji mkoa, Yesu kasema mkoa kwa mkoa, do to do ataenda yeye. Nimemwachia hilo jukumu na wewe ndio ulileta mdomo wako. Upo? Sasa kwa kipindi hiki usiniletee mideko. Msubirie mamako, sio mimi.
Na mimi nakwambia mama akirudi namwambia asubuhi unanipa chai na maandazi mawili. Akati mama ananipaga chai na maandazi matano. Roho mbaya hiyo, ukorofi.
Nyo! Huo uloo. Dume zima unagombania maandazi. Lione kwanza. Wanaume wenzio wapo huko kuhangaika kufanya kazi ili kulea familia zao, lakini sio wewe. Kutwa kwa pani kwa mama yako, utafikiri ni begi vile.
Hii muone. Eti mimi nikafanye kazi akati nyumba ya ulisi na mashamba ya ulisi yapo, sifanyi kazi. Wewe ndo ukafanye kazi, unaikula hela za ufuta. Hilo.
Hasara hiyo. Yaani wewe unaendelea kung'ang'ania hivi vibanda, ila ipo siku utakuja kuona umuhimu wa kutafuta kazi na kufanya kazi. Wewe endelea tu kung'ang'ania. Nitokee mimi hapa, usinisimamie kama kiranja.
Hiki sio kibanda nyumba, kibanda tunatoa hela.
Toka hapa. Nyo. Tena nitakuzibua wewe. Na hakuna kula leo. Usitoka.
Sio mama yangu.
Na tangu lini ukawahi kuniheshimu mimi ukaniita mimi mama? Tangu lini? Sasa kwa taarifa yako leo nitakukomesha. Hakuna kula.
Sasa umezima.
Ulitaka niwashe? Nimezima.
Sijapenda.
Ah, utapenda.
La bubu, la bubu, la bulabu.
Toka.
Huba,
Nilihisi labda hautoweza kuja.
nimemtoroka Bimbigiri kwa siri.
Ah, sawa. Sasa hebu shusha Joto na hii juisi. Tamu.
Ina maana uliniita hapa unipe juisi tu?
Hapana mpenzi wangu. Unajua nimekumisi sana. Hivyo nikaona siwezi kuja mikono mitupu. Nikapita dukani nikachukua juisi kama zawadi tu kwako. Kunywa bwana. Sasa sikia. Wewe cha kufanya sasa hivi nenda nyumbani. Tutaongea kwenye simu.
Basi sawa. Acha mimi niende nyumbani.
Sawa. Subiri bwana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Hii mimba lazima itoke.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi unajua mama yuko hapa da? Ana kama mwezi hivi, kwa hiyo nakuomba jiandae kati ya kesho au kesho kutwa. Nitakupigia simu ili twende tukamuone.
Ah, hivi kumbe mama yuko da? Basi utakapokuwa utaniambia ili tuwasiliane, afu ikibidi tuende au vipi?
Hivi wewe mwanamke, una akili wewe? Una jini mahaba, una pepo la ndoa? Kwa nini umeolewa alafu huliziki na mume wako? Nakuuliza wewe Mariam, kwa nini huliziki?
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza